Na mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM katika jiji la Mbeya na viunga vyake, ni kualike katika asubuhi ya leo tumshukuru Mungu kwa fursa ya pekee aliyotupatia, fursa ya kuamka salama na kuiona siku nyingine. Rafiki yangu na mpendwa wangu, katika asubuhi ya leo tunapata fursa nyingine ya kuendelea na vipindi ambavyo kwa kweli vimeendelea kuwabariki watu wengi. Na vipindi vyetu katika mwezi huu wa 8 vimejengwa hasa katika tafakari isemayo kutembea na Mungu, kutembea na Mungu. Na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, utagundua kwamba tumekuwa tukichunguza somo hilo hasa katika kitabu kile cha Zaburi. Na ninaamini kwamba wewe ni kati ya wale ambao kwa hakika wamebarikiwa na mwendelezo wa vipindi hivi. Rafiki yangu na mpendwa wangu, katika asubuhi ya leo nikualike tena kwa ajili ya tafakari ya pekee. Mungu ana jambo la pekee la kuzungumza nawe, na kwa sababu hiyo nikualike kaa mkao wa kuzungumza na Mungu. Na katika mianzo hii ya kipindi cha Anza na Bwana, utaendelea kuwa pamoja nami Mchungaji Joakim Lyimo. Na sasa nikualike pale ulipo, unaweza ukainamisha uso wako tukaombe tunapofungua kipindi chetu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Jehova Baba wa milele, asante kwa kuwa umeruhusu tuione tena siku nyingine. Siku ya leo Mungu, tunahitaji uwepo wako katikati yetu na katika maisha yetu, ili kwamba tukapate kuyafikia mafanikio ambayo ni makusudio yako kwetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu tunapoianza siku yetu kwa tafakari ya maandiko matakatifu, ili kwamba tafakari yetu ikatuelekeze kwako. Na tunaomba kwa neema yako Mungu, wewe ndiwe ukatuongoze katika siku ya leo, tupatie mafanikio katika siku ya leo, litukuze jina lako kwa kupitia maisha yetu. Asante Mungu kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amina. Rafiki yangu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni wakati mwingine tena wa kipindi cha Anza na Bwana, na katika asubuhi ya leo tafakari yetu ya pekee ina kichwa kisemacho upendo wa Mungu. Na leo tutakuwa tunaangalia sehemu ya kwanza, upendo wa Mungu sehemu ya kwanza. Rafiki yangu na mpendwa wangu, moja kati ya sifa ya pekee inayomtofautisha Mungu muumbaji na miungu mahali mahali, lakini na wanadamu katika ulimwengu huu ni upendo. Upendo wa Mungu ni upendo wa pekee, upendo wa tofauti kabisa. Ukikutana na mtu mwenye upendo kama upendo wa Mungu, kwa kweli hautakaa ujute kuwa naye, hautakaa ujute kushirikiana naye, hautakaa ujute kuhusiana naye. Lakini basi changamoto kubwa ambayo wanadamu wanayo ni kwamba ubinafsi umetawala, umechukua nafasi ya upendo. Na kwa sababu ya ubinafsi huo, basi mahali pengi mahusiano yamekuwa kwenye changamoto kubwa sana. Katika asubuhi ya leo, katika kutembea na Mungu, tafakari yetu ya leo imejengwa katika upendo. Upendo. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Anatupenda, anatujali, anatuthamini. Hata kuamka kwako asubuhi ya leo ni nafasi ambayo Mungu amekupatia ili upate kuendelea kuona upendo wake. Fursa ya kuamka asubuhi ni ufunuo wa upendo wa Mungu kwako, rafiki yangu na mpendo wangu. Na kwa sababu hiyo unapaswa kumshukuru Mungu na kumtukuza yeye. Kwa nini? Kwa sababu anakupenda. Kwa sababu anakupenda. Na unajua haupaswi kuishi kwa mashaka na wasiwasi, kwa sababu Mungu anakupenda. Wanaweza wakakuchukia wanadamu mahali mahali, wanaweza wasikujali, wanaweza wasikuthamini, lakini Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mungu anakuthamini na yuko tayari kujishughulisha na mambo yako. Na kwa sababu hiyo una kila sababu ya kutembea kifua mbele. Una kila sababu ya kuwa na amani. Una kila sababu ya kuwa na matumaini, tena matumaini yasiyokoma, kwa sababu unapendwa na Mungu. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu.
Katika asubuhi ya leo ninatamani tuanze kwa kusoma kitabu kile cha Zaburi sura ya 8 na mstari ule wa 4. Ni kitu gani? Mstari wa 3, Zaburi sura ya 8 mstari wa 3. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Rafiki yangu na mpendwa wangu, vitu hivi umewahi kuviona mara kwa mara. Umetazama angani ukasema, oh, mbingu ile, mbingu ile. Natazama angani ni pazuri, ni pakupendeza. Nyakati za usiku ukitazama utaona juu, utaona mwezi unaangaza vizuri. Ukitazama utaona nyota zinapendeza, zinapendeza. Ukitazama nyakati za mchana utaona mawingu. Mawingu, wakati mwingine utaona rangi ya bluu ile, lakini wakati mwingine utaliona jua, jua likiangaza, jua likiangaza. Rafiki yangu na mpendwa wangu, vyote hivyo ni kazi ya uumbaji wa Mungu. Na unajua rafiki yangu na mpendwa wangu, kabla ya uumbaji Mungu alikuwepo. Kabla viumbe havijakuwepo, Mungu alikuwepo. Lakini kwa sababu ya upendo ambao daima umebubujika ndani yake, alisema kwamba anahitaji kuumba. Kwa sababu ya upendo. Unajua, angeweza asiumbe kiumbe, angeweza asimuumbe mwanadamu. Mungu angeweza asiumbe mti, asiumbe bahari, asiumbe ardhi, asiumbe chochote kile ambacho unakiona. Alikuwa na mamlaka hiyo. Lakini kwa sababu ya upendo ambao daima umekuwa ni sifa ya pekee inayomtambulisha Mungu, ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili utaona kwamba Mungu anaumba. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu ambaye alikuwa hana uhitaji wa kitu chochote, Mungu ambaye alikuwa hana haja ya kitu chochote, lakini anaumba, anaumba. Unajua wanadamu wanapoamua kujenga nyumba, wanajenga nyumba kwa sababu wana uhitaji. Anajenga nyumba kwa sababu anahitaji mahali pa kulala. Anajenga nyumba kwa sababu anahitaji kuitumia kibiashara. Anajenga nyumba kwa sababu anatamani watu mahali mahali waje pale kwenye nyumba ile ambayo amejenga wapate mahali pa kuishi. Lakini rafiki yangu na mpendwa wangu, Mungu alipoumba ulimwengu, alipotuumba sisi wanadamu, alipoumba bahari, hakuumba kwa sababu alikuwa na vihitaji. Hakuumba kwa sababu alikuwa na vihitaji. Lakini upendo ambao daima umekuwa ni sifa ya Mungu ndio uliomsukuma, ndio uliomuongoza kutuumba, ndio uliomuongoza kuumba viumbe wake. Rafiki yangu na mpendwa wangu, katika asubuhi ya leo, Mungu alituumba kwa sababu anatupenda. Mungu alituumba kwa sababu alitupenda. Upendo ulimsukuma Mungu kumuumba mwanadamu. Upendo ulimsukuma Mungu kuumba viumbe wake. Na kwa sababu hiyo hakuna kitu kiwacho chochote kinachoweza kikatutenga na upendo wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alitupenda kabla hajatuumba. Alitupenda. Alitupenda. Rafiki yangu na mpendwa wangu, Mungu aliumba viumbe mbalimbali. Na ukitazama, kama ni jua, kama ni mwezi, kama ni nyota, kama ni bahari, kama ni chochote kile unachokiona, kama ni mimea, kama ni wanyama, vyote vimeumbwa na Mungu. Na Mungu alipoviumba, aliviumba kwa ajili ya mwanadamu. Aliviumba kwa ajili ya mwanadamu. Na kwa sababu hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu, alikuwa amemwandalia mahitaji yake. Alikuwa amemwandalia mahitaji yake. Nikwambie kwamba hayo mahitaji Mungu alitupatia kwa sababu anatupenda.
Mungu alitupatia kwa sababu kama ni maji, Mungu alitupatia kwa sababu anatupenda. Na hivyo tunapaswa kuyatumia kwa upendo. Kama ni chakula, Mungu alitupatia kwa sababu anatupenda. Na hivyo tunapaswa kukitumia kwa upendo. Kama ni chochote tunachokiona, Mungu alikiumba akakifanya kwa ajili yetu ili kitumike kwa utukufu wa jina lake. Unajua rafiki yangu, unapolitazama jua linawaka, unaweza ukajiuliza linawaka kwa sababu gani? Mungu anayetupenda na kutujali aliumba jua ili liwe ni sababu, liwe ni msingi wa maisha katika ulimwengu huu. Jua limekuwa likiiwezesha mimea kuishi, na mimea inapoishi inazalisha chakula, na mimea inapoishi inazalisha chakula. Inapozalisha chakula kinakuwa mbaraka kwako na familia yako. Rafiki yangu na mpendwa wangu, Mungu anakupenda, na kwa sababu anakupenda aliliumba jua ili jua liwe chachu ya mimea kuzaliana, na mimea ilipozaliana basi unapata mahitaji yako. Rafiki yangu na mpendwa wangu, Mungu anayekupenda aliuumba mwezi, aliziumba nyota ili zikuangazie. Hakuziumba tu ili ziwepo tu, lakini aliziumba kwa kusudi maalum ili kwamba zikuangazie. Zikuangazie. Kwa hiyo ni Mungu anayekupenda. Mungu anayekupenda. Mungu ambaye hakuumba kitu chochote kwa furaha yake binafsi, lakini aliviumba vingi kati yavyo kwa ajili ya furaha yetu sisi wanadamu. Aliviumba kwa furaha yetu sisi wanadamu. Na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kumuinulia utukufu muumbaji. Tuna kila sababu ya kumuinulia utukufu muumbaji. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatupenda. Yeye anatupenda. Na alitupenda hata kabla hajatuumba. Alitupenda hata kabla hajatuumba. Rafiki yangu na mpendwa wangu, katika asubuhi ya leo, Mungu alituumba kwa sababu anatupenda. Mungu alituumba kwa sababu anatupenda. Na kwa sababu hiyo tunapoishi katika ulimwengu huu tunapaswa tuishi kama watu ambao wanapendwa na Mungu. Kama watu ambao wanapendwa na Mungu. Na unajua watu ambao wanapendwa na Mungu wanaishi maisha ambayo yanaonyesha kwamba wanapendwa na Mungu. Wanaishi maisha ambayo yanaonyesha kwamba wanapendwa na Mungu. Rafiki yangu na mpendwa wangu, hatuna sababu ya kuishi kwa mashaka, hatuna sababu ya kuishi kwa wasiwasi, kwa sababu Mungu aliyetuumba alituumba kutoka katika vilindi vya upendo wake. Mungu alituumba, alikuumba kutoka kwenye vilindi vya upendo wake. Unapaswa kumtazama, unapaswa kumtumainia. Unapopita katika changamoto, mtazame. Mtazame. Yeye anasema kwamba daima hujishughulisha na mambo yako. Yeye anasema kwamba daima hujishughulisha na haja zako. Unajua kama wazazi tunapokuwa na watoto, tunawajali watoto wetu. Watoto wetu wakiwa na unajua hawa watoto hawakutuambia tuwazae. Sisi wazazi ndio tulioamua kuwazaa. Tuliwapenda, tukawazaa. Na sasa tuko tayari kujishughulisha nao, kujishughulisha na mahitaji yao. Mahali wazazi wamekuwa wakishughulika kutafuta mahitaji ya watoto wao. Mtoto akimwambia mzazi kwamba ninahitaji kwenda shule, mzazi atakurupuka, atajitahidi, atatafuta, ahakikishe kwamba mtoto wake anakwenda shule. Mtoto akiwa anaumwa, mzazi atajitahidi kuhakikisha kwamba anapata mahitaji kwa ajili ya kumwezesha mtoto wake kuwa na furaha. Na kwa sababu hiyo, rafiki yangu, hicho ni kielelezo tu cha yale ambayo Mungu amekuwa akitenda kwa ajili yetu. Tunapokuwa na changamoto, Mungu angelipenda kama tungezipeleka kwake, kwa sababu yeye alituumba. Yeye anatupenda. Anatupenda kwa sababu alituumba. Rafiki yangu na mpendwa wangu, hatuna sababu ya kukimbilia wanadamu kutafuta msaada ama matumaini kwao.
Hatuna sababu ya kukimbilia watu ili kutafuta matumaini kwao. Tunaye Mungu aliyetuumba na alituumba kutoka katika vilindi vya upendo wake. Na kwa sababu hiyo, tunapokuwa na haja, tunapokuwa na changamoto, tunapokuwa na shida, tunapokuwa na magumu, tumkimbilie. Tumkimbilie. Mungu yuko tayari daima kujishughulisha na mambo yetu. Yuko tayari kujishughulisha na haja zetu. Yupo tayari kujishughulisha na magumu yetu. Tunapokuwa na furaha, tumwalike Mungu katika furaha zetu. Tunapokuwa na magumu, tumwalike Mungu. Mungu anapaswa kuwa rafiki yetu kwa sababu alituumba. Alituumba. Hatupaswi kujaribu kwa namna yoyote kumkimbia Mungu. Wapo watu ambao wamefanya majaribio ya kumkimbia Mungu. Katika masomo yaliyopita nilizungumza nanyi habari za Yona. Yona ambaye alikuwa ni rafiki ya Mungu kiasi ambapo Mungu alipotazama wanadamu waliokuwa wakiishi katika kipindi chake alisema kwamba Yona, nenda Ninawi, nenda Ninawi. Lakini Yona akaukimbia uso wa Bwana Mungu na akafunga safari kwenda mahali ambako Mungu hakumtuma kwenda. Hata hivyo tunamshukuru Mungu kwamba Mungu alimrejesha Yona katika safari ambayo alikusudia aende kwayo. Rafiki yangu na mpendwa wangu, hatupaswi kumkimbia Mungu kama alivyofanya Yona. Hatupaswi kumkimbia Mungu kama ambavyo wanadamu mahali mahali wamekuwa wakifanya. Wakati mwingine tumesoma maandiko yakatuelekeza fanyeni hiki, fanyeni kile, lakini tukajichagulia wenyewe yale ambayo tungetamani kufanya. Tukaamua kuachana na yale ambayo Mungu ametuelekeza kuyafanya. Rafiki yangu na mpendwa wangu, tunapaswa kumtazama Mungu na Mungu pekee kama chanzo cha hakika cha maelekezo kwa ajili ya kuongoza maisha yetu. Rafiki yangu mmoja alinunua gari na gari yake ilikuwa ni mpya nzuri ya kupendeza. Na rafiki huyu baada ya kununua gari ile hakwenda tu kununua mafuta mahali popote kwa ajili ya kuweka kwenye gari yake. Alianza kwa kusoma karatasi, kijitabu kidogo kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili ya kumwelekeza atatumia mafuta ya namna gani kwa ajili ya gari yake. Na alikwenda akanunua mafuta ambayo alielekezwa na wale wataalam waliotengeneza gari yake. Na kwa sababu hiyo gari yake ilidumu kwa muda mrefu. Gari yake ilidumu kwa muda mrefu. Wakati mwingine Mungu ametuelekeza tuishije katika ulimwengu huu. Mungu aliyetuumba anasema tusiue. Mungu aliyetuumba anasema tusizini. Mungu aliyetuumba anasema tusiibe. Mungu aliyetuumba anasema tufanye kazi. Mungu aliyetuumba anasema tusile damu. Mungu aliyetuumba anatupatia maelekezo mazuri kwa ajili yetu na kwa ajili ya afya zetu. Wakati mwingine tumejali maelekezo aliyotupatia wanadamu wenzetu kuliko ambavyo tumeyajali maelekezo aliyotupatia Mungu. Mungu aliyetuumba anatupenda, anatupenda, anatupenda. Na kwa sababu hiyo wapo watu ambao mahali mahali wameishi maisha yasiyokuwa na matumaini. Lakini msingi wa wao kupoteza matumaini ni kuchagua kutokumsikiliza Mungu. Rafiki yangu na mpendwa wangu, Mungu aliyekuumba anakupenda. Na anapokupatia maelekezo, anakupatia maelekezo akisukumwa na upendo wake. Akisukumwa na upendo wake. Katika asubuhi ya leo, ninatamani uchague kumtumainia Mungu. Ninatamani usalimishe moyo wako kwa Mungu aliye muumbaji wako. Kwa nini? Kwa sababu alikuumba, alikuumba, alikuumba. Rafiki yangu na mpendwa wangu, Mungu aliyekuumba hawezi akachezea maisha yako. Waswahili husema kwamba uchungu wa mwana anayeufahamu ni mzazi. Na mahali fulani wazazi wamekuwa wakijishughulisha sana na mambo ya watoto wao. Mtoto akiguswa na mtu, mama anaumia sana, baba anaumia sana.
Ndivyo ambavyo inakuwa kwa Mungu wetu pale ambapo maisha yetu yanaguswa. Rafiki yangu na mpendwa wangu, Mungu anayekupenda, Mungu aliyekuumba, anajishughulisha na mambo yako. Anajishughulisha na mambo yako. Kwa nini? Kwa sababu hata ukitazama uumbaji, vitu vingine vyote aliviumba kwa ajili yako. Aliviumba, kama ni miti aliiumba kwa ajili yako. Kama ni wanyama aliwaumba kwa ajili yako. Kama ni maji aliyaumba kwa ajili yako. Kama ni hewa, anga na mwezi, jua, vyote aliviumba kwa ajili yako. Na kama aliviumba kwa ajili yako, yuko tayari kufanya mengi, mengi zaidi kwa ajili yako. Anachohitaji kutoka kwako ni wewe kuchagua kusalimisha nia na mapenzi yako kwake. Yeye alikuumba, na kwa sababu alikuumba, yuko tayari kujishughulisha na mambo yako. Anayajua mema unayoyahitaji. Anayajua mema unayoyahitaji. Na mengi ameyaelekeza katika maandiko yake. Ameyaelekeza katika maandiko yake. Lakini watu wamekuwa wakichagua wapendavyo. Watu wamekuwa wakifanya wapendavyo. Na madhara mengi ambayo yameupata ubinadamu ni kwa sababu wanadamu wamefika mahali wakaanza kujitumainia wenyewe. Wanadamu wamefika mahali wakawatumainia wanadamu badala ya kumtumainia Mungu. Rafiki yangu na mpendwa wangu, Mungu anayekupenda angependa umtumainie. Mungu anayekupenda angependa usalimishe nia na mapenzi yako kwake. Kwa nini? Kwa sababu yuko tayari kujishughulisha na mambo yako. Alianza kujishughulisha na mambo yako kabla hajakuumba. Unajua, ukitazama juma la uumbaji, mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Siku zingine zilizotangulia Mungu alikuwa anajishughulisha na mambo ya mwanadamu. Alikuwa anajishughulisha na mambo ya mwanadamu. Leo Mungu hawezi akaacha kujishughulisha na mambo yako, kwa sababu daima amekuwa akijishughulisha na mambo yako. Nikuambie kwamba Mungu alianza kujishughulisha na mambo yako kabla wewe haujakuwepo, kabla mwanadamu hajakuwepo. Hawezi akakuacha mahali popote. Daima Mungu amechagua kujishughulisha na mambo yetu. Amechagua kujishughulisha na mambo yetu. Na kwa sababu hiyo, rafiki yangu na mpendwa wangu, tuna kila sababu ya kumchagua Mungu. Tuna kila sababu ya kumchagua Mungu. Unajua, usipomchagua Mungu atapata tu hasara ya kukupoteza, lakini wewe utapata hasara ya kupotea. Utapata hasara ya kupotea. Kwa hiyo msingi wa matumaini yetu, rafiki yangu na mpendwa wangu, ni kumchagua Mungu. Msingi wa matumaini yetu, rafiki yangu na mpendwa wangu, ni kuchagua kusalimisha mapenzi yetu kwa Mungu. Msingi wa furaha na matumaini katika maisha yetu ni kuchagua kutembea na Mungu. Hakuna matumaini katika ubinadamu wetu kama tutaushikilia ulimwengu. Hakuna matumaini katika maisha yetu kama tutaishikilia mivuto ya dunia hii. Mungu ametuumba, na baada ya kutuumba ametupatia maelekezo kwa ajili ya kuyaongoza maisha yetu. Kama yupo mwanadamu atakayeangamia, ataangamia kwa sababu hakukubali kusikiliza maelekezo ya Mungu. Kama kuna wanadamu wanaoteseka mahali mahali, wengi miongoni mwa watu wanaoteseka kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya mambo mengine kadha wa kadha, ni kwa sababu wamekataa kumsikiliza Mungu. Kama kuna watu ambao mahusiano yao yana shida kubwa sana, ni wale ambao wamekataa kumsikiliza Mungu. Mungu aliyetuumba ana kusudi na maisha yetu. Mungu aliyetuumba ana kusudi na maisha yetu. Na rafiki yangu na mpendwa wangu, kama tutamchagua, upo uzima wa milele kwa ajili yetu. Kama tutamkataa, ipo mauti ya milele kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuna uchaguzi. Yeye alituumba na amekusudia tuishi milele kama tutamchagua. Lakini sisi tuna uhuru wa kuchagua kuangamia milele kama hatutamchagua. Na kwa sababu hiyo tuchague upendo wa Mungu. Tumchague Mungu aliyetuumba, tuchague kutembea naye, tuchague kuyaishi mapenzi yake, ili kwamba atutengeneze, atuimarishe, atufanye kuwa bora zaidi, Atuandalie yaliyo mema kwa ajili ya maisha haya na kwa ajili ya uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo ni kualike rafiki yangu na mpendwa wangu, unapoendelea kufanya maamuzi hayo katika asubuhi ya leo, ninatamani kuomba kwa ajili yako na familia yako katika mianzo hii ya siku ya leo, siku ya pekee kabisa ya maisha yetu. Basi tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Jehova Baba wa milele, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa mengi ambayo umetenda kwa ajili yetu. Asante kwa kuwa daima wewe hujishughulisha na mambo yetu. Asante kwa kuwa umetuumba sisi na wapendwa wetu katika familia zetu. Mungu mtakatifu, Baba wa neema, mahali mahali tumesahau kusudi la kuwepo kwetu, kwamba tunapaswa kukutukuza wewe, kwamba tunapaswa kukusikiliza wewe. Tunaomba utusamehe kwa yale yote tuliyotenda tukiwa hatukutazami wala hatusikilizi maelekezo yatokayo kwako. Na katika asubuhi ya leo Mungu, kwa kuwa umetuambia kwamba tunapaswa kukusikiliza kwa sababu ulituumba, tunaomba utuwezeshe kukusikiliza. Tujaze na Roho wako Mtakatifu ili kwamba tukayaishi daima yaliyo mapenzi yako. Wapo marafiki na wapendwa wetu ambao katika asubuhi ya leo watakwenda maofisini na katika biashara zao. Ninaomba Mungu uwabariki na kuwafanikisha katika biashara zao na katika kazi zao. Wapo watoto katika mashule mbalimbali, ninaomba uwafanikishe katika masomo yao. Wapo wanavyuo ambao wanaanza mitihani, wafanikishe katika mitihani yao. Baba, nchi yetu ya Tanzania inakwenda katika uchaguzi mkuu, na katika uchaguzi huu ni kiu yetu kwamba tupate viongozi ambao ni kusudio lako Mungu. Sasa Mungu, tawala hali yetu, tawala amani yetu, ili kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi amani ikaendelee kutamalaki na uruhusu tupate viongozi ambao wataliongoza taifa hili kwa utukufu wa jina lako. Endelea kutupigania, endelea kutushindia leo hata milele, ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu. Amina.